Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, karibu tena, uko nami Anko Mijadala katika mfululizo wa makala zetu ambazo tunaendelea kuzitoa hapa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Televisheni pendwa kabisa, TV ya kidigiti inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, channel ya YouTube ambayo inakuletea makala mbalimbali pamoja na visa vya kweli. Leo hii Anko Mijadala bwana, ninakuletea makala nzuri kabisa ambayo ni ya ukumbusho wa kuhusiana na maisha ya Baba Sam the King. Ehe, Baba Sam the King pamoja na mpenzi wake au aliyekuwa mke wake ambaye alikuwa anaitwa Joyce Simon au walikuwa wanapenda kumita Dar es Salaam kwa jina la Ramla. Ehe, huyo sasa ilikuwa tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 ambapo ndipo alipoanza kuleta vimbwanga. Eh? Mpenzi mtazamaji, ushawahi kuona mwanamke anaanza kuomba mahali, yeye mwenyewe anadai mahali kabla hata wazazi hawajaanza kudai mahali, lakini anaamua kudai mahali na hatimaye anaamua kufanya mizengwe mbalimbali ili aweze kuondoka kwa sababu ameona nyumbani kwao mahali hazilipwi. Hicho ndo kisanga ambacho kilichoweza kumkuta Baba Sam the King. Sasa kama endapo hauja subscribe channel yetu bwana, hapa chini ya video hii utaona kuna kitufe chenye rangi nyekundu alafu kina alama ya kengele. Gusa hapo moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel eh? Hapo ndipo utakapoweza kuzipata stori za kweli zinazohusiana na simulizi pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanawakuta binadamu bwana. Mikasa mbalimbali kama huu mkasa wa hali halisi. Hii ni makala ya hali halisi ambayo ninakuletea hapa bwana. Wakati anaendelea kudai mahari, huyu binti wa kuitwa Joyce aliamua moja kwa moja kuanza kusumbua watu. Kwa sababu alikuwa amempatia Baba Sam the King, alikuwa na namba kabisa za mama yake na Joyce, Bi Pendo Msekwa. Alikuwa nazo vizuri kabisa na pia alikuwa anaendelea kuwasiliana naye, lakini alimwambia kabisa kwamba binti yako niko naye hapa na ni kweli kila ambacho utakachoweza kukisikia humo ni kweli. Mwanzoni alikuwa amemwambia kwamba Baba Sam the King manake anamtibu macho, lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda, manake alikuja akatanabaisha kwamba yuko na Baba Sam the King kimahusiano, na hapo ndipo ambapo Baba Sam the King alianza kumjua Pendo Msekwa kama mama mkwe wake, na baada ya kumfahamu kama mama mkwe wake sasa, maanake hapo mambo yakawa yameiva vizuri kabisa, mambo yaweze kuendelea eh. Sasa hapo ndipo ambapo walipoanza kupangilia masuala ya mahari, ambapo mahari kwa namna jinsi ambavyo ilivyokuwa imesemekana ni kwamba mwezi wa sita 2025 ndipo ambapo walipokuwa wanatakiwa kupeleka mahari, lakini sasa mahari hizo za kianzio, maanake ndivyo ambavyo walivyokuwa wameshaambizana kati ya mtoto na mkwilima wake, yaani Baba Sam the King pamoja na Pendo Msekwa. Mambo yakawa kama hivyo, lakini kilichokuja kutokea binti yake huyu wa kuitwa Joyce Simon akaanza kuleta mangwande mengi sana, anaanza kusema wajomba wamempigia simu na vitu kama hivyo, akaanza kusingizia vitu kibao ambavyo kimsingi mamake mzazi akipigiwa simu na Baba Sam the King anasema huyo mtoto vipi? Mbona sisi hatujasema chochote kile? Kama namna jinsi ambavyo tulivyopanga ndivyo ambavyo mambo yatakavyokuwa, lakini mbona tunashangaa unaanza kutuletea taarifa zingine, huyo mtoto amekuwaje? Na vitu kama hivyo.
Lakini twende tukawasikilize ambapo alikuwa anatafuta visa ili Baba Sam akasirike. Baada ya kukasirika Baba Sam the King, basi moja kwa moja naye akachukuliapo akapata njia kwamba anataka kukusanya kila kilicho cha kwake ili aweze kuondoka. Na pia hata walivyokuwa wakiishi Dar es Salaam alikuwa anasema hivyo hivyo, wakichokozana kidogo na Jariton ambaye ni mdogo wake na Baba Sam the King. Manake moja kwa moja alikuwa akikasirika na kusema eti anataka kuondoka. Yaani baada ya Baba Sam the King kumfundisha huyu binti namna ya kutafuta fedha, tayari moja kwa moja mwanamke huyu akabadilika. Ama kweli wanawake kwa pesa ni hatari sana. Baba Sam the King, kuwa makini sana. Mimi ninaendelea kukushauri tu. Kimsingi ni aheri ukatafuta hata robot ukamuoa. Binadamu wa sasa bwana ni hatari sana. Au kiwezekana piga masturbation tu. Wanawake hawa bwana hatari sana. Haya, twende tukamsikilize Baba Sam the King akiwa anaendelea kujibishana na kipenzi chake huyo wa zamani wa kuitwa Joyce Simon. Twende tukamsikilize.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Lazima niondoke kwa hasira kwa sababu unanikasirisha unaposema kila muda kuondoka, mimi nachoka.
Kila muda kuondoka, mimi naongea na mama mdogo, wewe unayachukua.
Yeah? Sawa wewe sawa umeongea na mama mdogo, ni kweli umeongea na mama mdogo, lakini je, mimi si nilikuwa tayari nimeshaongea na sasa, badala ya kuomba ushauri kwamba mama mdogo, mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, nikafanya hivi, lakini sasa naomba unani uniambie mimi niwaambieje ili niendelee kukaa.
Kwani wewe mimi nikukute au wewe ndo maana siku ulikuwa unaongea kwa hasira ili mimi nisielewe. Wewe usiwaze, mimi sijaona. Hata mimi nimeomba ushauri kwa mama yako mdogo, ningeomba kwa mama yangu mzazi ungesemaje? Nimeomba kwa ndugu zako, eti mtu unasema kuondoka. Sasa mimi nimemwambia mama mdogo, wewe hujasikia alivyokuwa ananijibu, ila wewe unarukia juu. Sijaona baba.
Uzuri rekodi ninayo, nitasikiliza hata baadaye.
Sikiliza, rekodi unayo, sikiliza kama nimeongea kibaya na kama yule mama ameongea kitu kibaya, Mungu shahidi.
We kwa vile ulikuwa umeshapanga kwamba unataka kuondoka, kwa sababu ulikuwa umeshasema wewe sehemu yenye maisha magumu hautaiweza, na nilikuwa
Sawa, utakavyosema.
najaribu tu kukutesti ili niweze kujua
Sawa
umekaaje, lakini umeanza kuniambia kwamba oh, niruhusu mimi niondoke, halafu wewe uendelee kutafuta, mara mimi niondoke niende Dar es Salaam nikatafute, kwa sababu maisha yamekuwa magumu.
sawa, mimi nimekuonea.
Mara
Sawa,
nakwambia tufungue hapa hapa biashara, unasema oh, sijui biashara sijui nini na nini, hapa kuja kufika mwezi wa ngapi haitakuwa imetoa sijui hiyo laki ngapi sijui nini na nini.
mimi ndo mwenye makosa, yameisha. Samu, nenda kaniletee ndoo nimiminie haya maji.
Sasa kumbe inaonekana wakati mwingi sana wewe unawaza tu kuondoka, yaani tangu kule kule yani.
Ndo mpesa zangu. Sawa, mi nimeshaurisha hapa na mama mdogo, nimekuwa mwenye kosa, kumbe hata ningejua ila sawa, hata na penyewe nimeshajua.
Sasa ulilisha
Mtu umesahau yote niliyokufanyia, unasema ningempigia mamangu au ndugu yangu. Mimi mtu nimempigia ndugu yako, eti mtu unasema sijui nini. Kuongea na ndugu yako imekuwa kosa.
sawa, lakini
Samu, hebu nifuatie ndoo nimiminie haya maji.
wewe umesemaje?
Pate kule.
Ulichokisema umesema kwamba sasa mimi nimeona kama endapo hazipo hata mahali za kuanzia, ni bora niondoke niende nikafanyeje, niende nikafanye kazi, alafu baadaye niende nyumbani ili
Ningekuwa nimeongea na mtu mwingine hapo sawa. Wewe yani wewe hujaelewa. Mtu ungekuwa hujaelewa ungemfuata mtu ukamuuliza, ila hizo kauli zako sawa. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani. Hata mimi sijangoja, hamna shida.
Hiyo mimi najua ulikuwa unataka kuondoka tangu muda mrefu.
Sawa, wewe tu utakapojua ndio
Hilo lindoo livunjwe.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuondoka tu, wala hata usiwadanganye watu.
sawa. Mimi nawadanganya uzuri hapa na wadogo zako walikuwepo mashahidi.
Mimi nataka niende.
Sijaongea kitu kibaya na wala sijamwambia mama mdogo kitu kibaya, na kama rekodi unayoweka hapo, mimi nimemwambia kama ikishindikana bora hata mimi siwezi nikarudi nyumbani, sina nini, aibu.
Sijasema.
Kwani si nimemwambia hapo mamako hivi naomba nanili tujue tunafanyaje ili nanili hata nyumbani wanafanyaje. Muda wote nimekaa kwako, hawajui hata nalala wapi naishi wapi, hawajui. Mtu nimekustiri, tunakamwambia mama nifanyeje, kama haiwezekani bora hata mimi nisiende nyumbani, maana nikienda nyumbani ni aibu.
Yaani hapa
Mama akasema ni kweli. Haya, mtu eti inaonekana eti mtu na nilikuwa simtaki, nataka na nina nia ya kuondoka.
Sawa, unajua wanaume bwana, ukishalala naye ashakuona huna thamani.
Yaani niwaambieni, yaani ili neno kuondoka, sawa, alikuwa analizungumza tangu huko, yaani wakikoseana tu na nani na Jariton, sijui ni na nini, mimi nitaondoka kwa sababu sijui mdogo wako sijui ni na nini, mimi nitaondoka. Amefika na huku na kwenyewe imekuwa hivyo hivyo mpaka naanza kunidanganya. Mama mdogo ameniambia niende kuna kijishamba, nataka niende nikalime. Leo nimekuja kumuuliza kama alimwambia hivyo, hamna. Sasa hivi nyinyi mtu wa namna hii kweli, si mwisho wa siku mpaka unavyozidi kumwambia jamani, tukae tuvumiliane, tufanyeje, yeye anazidi kukuletea janja janja za kukuongopea ili aweze kuondoka. Sasa maanake ni maanake hadi hapa si unaona huko unakusanya vitu kwa sababu yani ulikuwa unanitega ili mimi nikasirike nizungumze vibaya ili upatiepo njia. Sasa naona njia umeshaipata. Sawa. Nenda mwana kwenda. Hamna shida. Kwa sababu ulikuwa unataka kuondoka tangu muda mrefu. Kwa hiyo umetafuta njia leo hii.
Utasema hivyo lakini baba Sam.
Lakini
utasema hivyo ila maneno uliyoyaongea hapa umeshayasahau. Na kujua sana wewe.
Sawa.
Ila sasa hivi unataka kuonekana mimi nimeongea na ndugu zako, ningekopo na nyie si ningemwelezea hata haya yote mamangu. Maana wewe mwenyewe ulisemaga unamwambia mama, unaambia ndugu zako haya, nimewambia ndugu zako imekuwa kosa.
Yaani mimi bado msimamo wangu niliosimamia ni ule ule. Wakunani wa kutaka kuondoka tangu muda mrefu, nasema naondoka naondoka. Sasa kumbe leo ndo ulikuwa unataka ngoja niongee na nani, na ulikuwa unajua kabisa kwamba asubuhi mimi nimeshaongea na nani.
Mimi simu ile pale kaangalia missed call kama sijaongea na wa nyumbani. Kama kukufanyia wema nimekufanyia wema wewe baba, na Mungu shahidi, mpaka nimeogopa mbele ya wazazi wangu. Nimekufanyia wema. Ila leo umeona mimi sina thamani, sawa, utapata wenye thamani.
Aliyekwambia wewe huna thamani nani? Wewe tengua hiyo kauli, mimi sijasema hivyo.
Watu wenye thamani.
Sijazungumza hiyo kwamba wewe huna thamani, wala hujasikia mimi nikisema kwamba naomba uondoke hauna thamani, sijasema hivyo mimi. Sema hiyo neno kutaka kuondoka umekuwa nalo tangu zamani.
Basi ukizikumbuka hata hautaona shida.
Mimi mwenyewe utanikumbuka tu.
Sawa, hamna shida.
Kwa namna yoyote ile. Yoyote yule ambaye wewe unamuona anafaa huko unamkimbilia huko.
Sina mtu ambaye namuona anafaa ila
Kila wakati umekuwa ukiongea na nani na ex wako. Mara nakuta mara yeye sijui amenisalimia, sijui amenisalimia.
Wewe unaongeaga na kina Hepi kina Hamida nani anakuwa anakudanili.
Sio kihivyo.
Sawa.
Yaani mpaka ukaamua kuvunja kabisa mji kisa kitu kidogo tu. Kitu kidogo.
Sasa hivi yani
mimi nimekuja tu,
umejibu umeondoka.
Nimekuja hapa najaribu kukuuliza kwa nini unasema kwamba unataka kuondoka. Kwa nini usiseme tunafanya nini, tunalisolve vipi hili swala?
Mimi nimemuuliza kwa nini mama yako yeye hajaanza kuniuliza hayo maswali? Ameona ni kweli. Kwani vitu ni uongo? Mamako sikaona mbona yeye hajataka kunihoji maswali? Mbona yeye kaniambia subiri tuje tuyajadili. Wewe ndio umeanza ulikuwa na nini, nilikuwa na nini, nilikuwa na nini, ningewatafuta ndugu zako wa nini?
Kwa hiyo kusema kwamba
ningewatafuta wazazi wangu mimi. Yaani mtu kwanza ushaniaibisha afu bado tu unaongea
kitu kilicho nifanya mpaka nione unania tangu Dar es Salaam ukikosana na Jariton ni hivyo. Mimi nitaondoka, mimi nitaondoka. Umefika hapa tayari na penyewe umekaa kidogo, umeanza kuniambia mara oh,
na shida na ex wangu.
Nataka niende
nilikuwa da huko huko, si ningeondoka.
Nataka niende nikafanye biashara, sijui na vai, sijui nimeongea na mamdogo, kuna kashamba sijui nini. Lakini mwisho wa siku unakuja kuchunguza hamna. Sasa huo wote zilikuwa ni janja janja kwamba unatafuta namna ya kuondoka.
Haya.
Sisi ni watu wazima tunaelewa.
Ni watu wazima hata
Sawa, tumia hasira zako lakini haki ya mama utanikumbuka. Ipo siku haki ya Mungu Joyce, sijui. Mungu yupo.
Ili mradi we mwenyewe ndo umejipeleka na Mwenyezi Mungu anakuona. Sijakufukuza. E Mungu, unaona sijachomoa chochote kile nikamtupia pale nje, ondoka. Au sijasema kwamba eti sikutaki, ondoka, hauna thamani. Sijazungumza swala kama hilo, ila tu kwa yale niliyoyazungumza ndo amepatiapo hasira ili aweze kuondoka. E Mungu, wewe mwenyewe kutokana na maombi yote niliyoyaomba tayari yote, wewe ndo utakayejua utamhukumu vipi, kwa sababu yeye ndo kaniacha, sio mimi. Mungu naona utajua wewe mwenyewe namna jinsi utakavyomhukumu, sio mimi. Na uzuri nilikuambia kuhusiana na yale yote yaliyotokea. Sasa uzuri sikukufukuza, umeenda wewe mwenyewe kwa hasira zako, kwa yale madogo tu niliyoyazungumza, ukapatiepo na chansi. Sawa, ipo siku utasema kumbe kweli Baba Samu alizungumza, kwa sababu hata walio mdharau na wao baada ya kwenda kuwaambia kuhusiana na maombi fulani.
Baba Sam, sijakuza hivi. Baba Sam, hivi mbona unanipa hasira hivi?
Haya, kama
Baba Sam, hivi mbona uko hivyo? Hebu kumbuka kwanza maneno uliyoyatamka hapa, afu ukaondoka.
Kama hujani
hivi wewe ningekuwa na nia ya kukuacha wewe, mimi nimekutana na wangapi eti nimekuvumilia.
haya Haya, kwa nini hapa?
Eti mtu eti leo unasema ningewashirikisha ndugu zako?
kwa nini hapa huku na Kwa nini hapa huku?
Unafikiria hebu fikiri kwanza
kwa nini hapa huku? Kwa nini hapa huku unajiandaa kuondoka? Ni nani aliyokufukuza?
Acha nia niitimize. Mimi mama nitamwambia uzuri yaliyotokea yote na mashahidi wako hapa wataongea.
kumbe Kwa hiyo kumbe kuona kwamba una nia ya kuondoka tangu Dar es Salaam, unazungumza neno la kuondoka, kusema tu kwamba wewe una nia ndio ukaamua uitimize kweli.
Ndio umeongea hivyo.
Kwa hiyo ni vyema uitimize kabisa.
Mtenda huwa anasahau.
Eti nyinyi jaribuni kuchuja haya mambo. Eti unaonaje mtu akikwambia kwamba kwa vile mimi niliona kitu hiki na hiki na hiki ulikuwa ukikitamka tangu mwanzo, basi kumbe inaonekana mambo yametimia. Kwa hiyo sasa kumbe inaonekana ulikuwa na nia ya kufanya kitu hicho, ndio unaweza ukatimiza nia. Yeah? Ni wangapi ambao anaweza hata watu wanaweza hata wakakutukana wakafanyeje, lakini huwa mtu hawezi kuwa na hasira za namna hiyo na hatimaye akatimiza hiyo nia. Tena na unakuta wengine wanafukuzwa na hawaendi. Wewe kukwambia tu kwamba ulikuwepo na nia tangu zamani, naona ulikuwa unasema muda mrefu sana utaondoka, ndio ukaamua uondoke kweli. Wewe sema tu hivi hiyo nia, ili mradi we mwenyewe umetamka kwa mdomo wako kwamba kwa vile mimi umeona kwamba nimetamka kwamba ulikuwa na nia unataka uitimize. Bora umesema ukweli jamani, na wote mashahidi nyinyi mpo, si ni kweli? Ameona itimize. Kwa hiyo kumbe ilikuwepo, kwa sababu isingekuwepo wala asingechukulia hayo maanani.
Wewe ungechoka, ila ungekuwa wewe.
Mimi hata kama ningekuwa mimi, kama endapo kweli huyo mtu anayesema kwamba ulikuwa na nia, lakini hicho kitu kweli mimi Mungu ananiona sijadhamiria, ningesema hapana, mimi sina nia kama hiyo.
Nenda tu.
Wewe nenda tu, kwa sababu si umetaka kwenda. Sasa mimi nikufanyeje?
Nini hapa? Mimi nimeongea na mama yako. Kwani ningeongea na mama yangu au ndugu zangu wengine ungejisikiaje? Nimeongea na ndugu zako.
Sawa,
kama wewe ulikuwa unafikiri mtu huyu anataka kuondoka, si ungesubiri? Kwa nini sasa mimi ndugu zako niongee nao, si ningeongea na watu wengine? Wake wangapi hapo umeoa wanaondoka kwa kutoroka? Ila mimi
kwa hiyo kumbe hamna. Kumbe jambo lingine uliloliclaim kwamba wanawake wengi nilioa wakaondoka. Kwa hiyo na wewe umeona uondoke.
Utasema hivyo. Mimi nimekuelewa.
Ni hivyo.
Kuelewa. Mimi nimeongea na mama yako. Ningeongea na mtu mwingine nini utafute mtu mwingine usitafute hata ndugu zako?
ungesema. Sasa kwa
Si ulikuwa unauliza hayo maswali?
Kwa nini?
Hata kipindi hicho si Ukaanza usi unamwambia mama yako na unaambia ndugu zangu natakiwa zoe haya. Nimeomba ushauri kwa ndugu zako, unaona shida.
Kwa nini kusema tu kwamba kwa nini kusema kwamba eti una nia ya kuondoka ndo uondoke?
Leo hii nimekuwa sina thamani.
Eh?
Leo hii nimekuwa sina thamani.
Au Nani kasema huna thamani?
Sawa, utapata mwanamke.
Nani kasema huna thamani? Hayo si unayaleta we mwenyewe. Nimezungumza mimi.
Kwani wewe umesemaje?
Nimesema huna thamani. Wewe umesikia kokote mimi nasema huna thamani? Yeah? Hivi ni kweli mimi nimesema huna thamani? Isn't it? Umesikia kabisa mimi natamka neno kwamba wewe huna thamani? Au wewe mwenyewe ndo umejiona kwamba huna thamani?
Yaani ningekuwa watu wanaota. Basi tu.
Haya, kwa vile
Mama, naomba nisamehe maana nimekudanganya mengi juu ya huyu mwanaume.
Kwa vile ni wewe mwenyewe ambaye umeyataka, mimi sikuzuii, lakini nakwambia utakaoenda kukutana nayo. Hata Neema ilikuwa hivyo. Tena bora ya Neema nilimwambia na wewe nilikwambia uzuri, hata kama yatakaoenda kutokea yote ulikuwa unafahamu. Kwa hiyo sija kufukuza mimi, Mungu anaona. Wewe mwenyewe ndio umesema, umeniambia hapa hapa kwamba kwa vile wewe ulikuwa unaona kila wakati mimi nasema kwamba nitaondoka, ukasema nina nia ya kuondoka. Sasa nimeona nia niitimize. Kumbe
Sasa wewe umelopokaje? Umelopokaje hapa? Wewe vitu ulivyoviongea huvijui, ila vya wenzio. Nimekuuliza hapo umeongeaje? Mimi sijui nilichokiongea. Kwanza mnanipigia tu kelele, hebu ngoja niondoke. Mtu hujui ulichoongea. Mimi nimekuuliza swali, ningeenda kumpigia mtu mwingine tofauti na ndugu zako, ungejisikiaje? Ila nimewatafuta ndugu zako na kuwashirikisha waone wanalifanyaje. Mtu nimekuvumilia toka mtoto wa nani, msichana binti ambaye hajaolewa aje akae na mwanaume tangu muda wote ule, hujatoa chochote kwao, halafu mtu aelekeze ndugu zako useme hivi anataka kukutoroka.
Wewe sema tu yani hapa.
Sawa. Hamna shida.
Hamna shida. Kwa sababu atakayoenda kukukuta ni wewe. Uzuri mimi sijakuacha na Mungu anaona. Wewe nenda salama. Mungu atakutengeneza kwa kile ambacho nilicho kiota kwenye maono kitakukuta.
Hamna mtu aliyekuja kuota.
Haya. Sawa, hamna shida.
Maisha mema tu.
Asante. Kwa sababu tusilazimishe. Sababu najua ukikaa unalazimisha mtu, kumbe yeye amesikia kwamba wewe unasema kwamba ana nia ya kuondoka, kaamua kutimiza nia. Kwa hiyo kumbe yeye alikuwa na nia kweli, kwa sababu asingekuwa na nia kweli asingeachukulia maanani hayo. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Wadakta mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kama hivyo namna jinsi ambavyo ulivyoweza kusikia, ni hatari kweli kweli. Hayo mambo ni hatari kweli kweli. Ehe, hayo ndiyo ambayo yaliyokuja kutokea, na hatimaye sasa baada ya hapo huyu Joyce Simon alihitaji moja kwa moja kuzungumza na mama mkwe wake mdogo, kwa sababu mama mkwe mkubwa alikuwa hayupo, yani nikimaanisha mama yake na baba Sam the King alikuwa hayupo, ameelekea shamba. Kwa hiyo baada ya kuwa ameelekea shamba, ikawa sio vyepesi kuweza kuongea, na hatimaye ikabidi amtumie sasa huyu mama mkwe wake mdogo kuweza kuwasilisha hisia zake. Twende tukawasikilize namna jinsi ambavyo walikuwa wakizungumza na bado akiendelea kumsisitiza mama mkwe wake mdogo kuhusiana na masuala ya mahari. Hapo ndipo ambapo alipoanza kumwambia kufunguka ukweli kuhusiana na masuala ya mahari kwamba mjomba wake amempigia simu, amemwambia kumbe wewe sasa hivi unaishi na mwanaume sijui nini. Wakati huku alijichanganya yeye mwenyewe akampatia namba Baba Sam the King, namba za mama yake na kila kitu walikuwa wakiongea mama yake na Joyce akiongea na Baba Sam the King ili mambo yaweze kwenda sawa. Wao walikuwa wanayapanga vizuri, lakini Joyce Simon huyu binti yake akaanza kuyabananga. Hebu twende tukamsikilize Joyce Simon akiwa anazungumza na mama mkwe wake mdogo wa kuitwa Penina Kamana, kwa sababu mama mkwe wake mkubwa Revora Kamana alikuwa hayupo.
Twende tukamsikilize namna jinsi ambavyo alivyokuwa akimwambia maneno mbalimbali. Nakumbuka Penina Kamana yupo pande za Geita, ndo anapoishi eneo moja wanaita Msonga huko. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hii ni stori ya kweli kabisa. Hii ni stori ya kweli na ndicho kilichotokea mpaka Joyce akaweza kumove on katika mahusiano na Baba Sam the King. Amesingizia vitu vingi na mambo mengi tu yamejitokeza. Kwa hiyo twende tukamsikilize namna jinsi alivyokuwa akijaribu kumpiga uongo mama mkwe wake Bi Penina Kamana. Twende tukamsikilize.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Asa mama, mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi, maana kile kipindi mimi wazazi niliwadanganya kuwa huyu mtu ananishughulikia hospitali. Unaona, sasa baada ya kuwadanganya hivyo wakaamini, na ndio maana wakafanya wakaniacha nikae. Unaona, sasa waliuliza mwezi wa 10 kipindi kile, kabla hata hatujatoka kule, imefikia wapi? Sasa mama anahitaji sana mimi nione. Sasa akawa amenipatia namba, kuna ndugu yetu mmoja hivi
Sawa.
Ili na yeye ajaribu kufanyaje kuongeza nguvu. Sasa mimi huku kumbe nimefanyaje, nimedanganya. Mtoani basi ima nje. Sasa hivi sasa leo mjomba kanipigia anasema hivi, sasa wewe ulisema huyo mtu anakuhudumia macho na ni yeye ni mwanaume, hapo amekaa na wewe muda wote huo, itakuwaje? Maana mama yako sasa mwisho ameamua kutuambia ukweli, maana tulikuwa tunamuuliza mtoto yupo huko wapi, na mpaka leo tangu mwezi wa pili mpaka leo na hamna chochote kilichotolewa, na hatujui hata kama leo ukipata tatizo hatujui upo sehemu gani, itakuwaje?
Hapo ni kweli.
Unaona? Sasa mimi nikaa nimejaribu kushauriana naye huyu kwanza kabla hata hatujatoka huku kule, tukawa tumeomba ushauri kina Fanueli, wakasema hivi, nyie mngefanyaje, mngegawana maeneo ili baadaye mkishakuja kukusanya mtakuwa na hela nzuri itakayofanyaje, itakayowasaidia. Yeye akasemaje, mimi siwezi kutembea peke yangu. Unaona, baada ya kumwambia ya kusema hivyo, nikamwambia hivi, basi wewe mpe nauli shemeji Jarikoni aende, mimi nitakuwa nafanyaje, nitakuwa nakuelekeza tunaenda, hamna, twende nyumbani wakakuone. Hata mama nimeshamwambia twende nyumbani, ndipo watakapokutolea mahali, maana siwezi kukaa na wewe huku huku tu mpaka uende nyumbani wakuone ndo utolewe mahali. Bila hivyo mimi siwezi nikatoa chochote.
Baraba jambo.
Unaona? Sasa mimi sasa nimejaribu kumshauri yani wiki amwambie hivi, sasa unaonaje tugawane ili angalau mimi nikitafuta na ukatafuta tukaongezea tukatoa ili aibu mimi uniondolee, maana tutadanganya tena sasa hivi, maana mimi sina uongo tena mwingine. Na siku nikidaiwa hivyo vyeti ulivyoenda hospitali viko wapi, nitasema nini? Maana nimedanganya. Sasa mimi nikamwambia dada, tufanye moja mbili tatu, kama labda huamini mimi niache vitu, mimi nitafuta na ukipata mtu utafute, kufika mwezi fulani itakuwa tumepata chochote, hata kama kiwa kimepelea, hata ndugu akichangishana hata shilingi ngapi shilingi ngapi ya kuongezea, itakuwa fanyaje, itakuwa afadhali. Sasa mtu anasema hivi, mimi nimeshasema mwanamke anayeenda mbali huyo sio mimi, nataka tukae tu hapa hapa. Sasa mama tukae sasa, mimi nyumbani nitakuwa na wajibu nini? Simwisho mimi najivunjia heshima na kitu kingine mimi, yani kwenye ukoo wetu hamna mtu aliyewahi kufanya hivyo kama mimi hivi. Yaani ndio maana sasa ukikuta mama kama Jeusi anakuambia hivi, wewe huo ujinga umeuiga wapi? Maana kwenye ukoo wetu hamna mtu aliyefanya hivyo.
Na kweli ni shida tu.
Sasa mimi nimemshauri mwambie hivi, sasa inabidi dada tufanye hivi, anasema hamna, inabidi tu tukae, kwani wewe kufika mpaka mwezi wa kwanza huko Nitakuwa tu sijapata hela. Sasa mtu anavyokuambia kufika mpaka mtu amekaa nyumbani, hela itakuja inatembea.
Saa ngapi?
Na hali sasa hivi ni ngumu, wewe unategemea kitu kitakuja tu chenyewe bila kukihangaikia. Sasa mimi ndio maana tunashindana kuelewa, namuelewesha ndio hivyo mgumu kuelewa, anakwambia kama ukiamua hivyo mimi nitakupiga laana, yani maneno mengi. Sasa mimi sielewi kwa kweli.
Sasa yeye ina maana hapo, kwani mama kwako yupo?
Hayupo, kaenda shamba.
Sasa ngoja nije niongee naye nimuulize kwamba imekuweje, itakuweje.
Maana mimi nilimwambia, akaniambia hivi mimi hayo mambo kwanza sisi tulikuwa hatuyajui. Na mimi haya mambo hayapo ndani ya uwezo wangu, labda nimwambie babake. Babake mwenyewe alikuwa amegombana naye, sijui atasema nini. Sasa tangu nimuulize hajanipa jibu lolote.
Ndio maana leo ngoja nije nimuulize kwamba itakuweje, ameshamwambia kuhusu shemeji. Na kweli na wao sio kwamba watafurahi kukaa na mtu wa mtu kwao, hawana taarifa, hawamjui mkulima, hawamjui mtu yoyote. Haiwezekani.
Na ndio maana mimi nafokewa, umekaa sehemu miezi yote hiyo, au ndo upo kwa wanaume tu leo na huyu yani sasa yani alishanitia doa. Sasa mimi naona kama hivi haieleweki, bora tu mimi niondoke. Hili doa hata kama nikiondoka sitaenda nyumbani, nitafute hata kama nikija kwenda baadaye, hata niwe na kitu chochote, sio nirudi tu nyumbani hivi hivi, itakuwa ni aibu. Maana hii aibu aliyoniwekea siwezi nikaifunika.
Yaani. Kwa kweli ni shida. Maana kuna nini? Wewe ni hapo penyewe. Ukiugua tu pa kupeleka, bora wangeenda kujitambulisha kwamba nimejitambulisha sasa.
Yani bora hata kwamba hata wametoa hata kianzio. Sasa yani hamna chochote. Watu hawajui hata mimi niko sehemu gani. Ndio hivyo wanakuwa nakwambia, unakuwa unatuambia tu upo sehemu fulani, upo sehemu fulani. Hivi wewe huo ujinga, hiyo akili umeiiga wapi? Mama zako wadogo upande wa babako mashangazi hawajui kufanya hivyo, wewe umejifunzia wapi? Wewe najikuta mimi sina majibu. Maana kweli na hata mimi nikiangalia kweli nimedanganya vya kutosha tangu mwezi wa pili mpaka leo.
Na wadanganya.
Nimedanganya tu, nadanganya na ananiambia sasa hivi sijapata, naomba univumilie. Na kweli mimi naona namwangalia kweli mtu hana hela, acha nivumilie nione. Kadri siku zinavyoenda ndio hivyo sasa. Sasa mimi nitadanganya kitu gani? Sina cha kudanganya. Na ndio maana nikasema hivi basi, kama haiwezekani bora tu niondoke kuliko ni hivi nikabaki nimekaa hivi. Mwisho wa siku mama atanipigia na hasira, akitamka chochote mimi kitanizuru.
Na kweli. Mmoja akitoka huko shambani, tutajaribu tuongee naye, nitakupa tu jibu.
Haya, ndio nilikuwa nakwambia hivyo.
Asante kuniambia.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Swadakta kabisa, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Bi Penina Kamana pamoja na Joyce Simon, ambaye sasa ni mtu na mkamwana wake, wakiwa wanazungumza. Maanake hayo ni maneno ambayo Bi Joyce Simon alikuwa anayatoa akimwambia mama mkwe wake, ambayo hayana ukweli wa aina yeyote, bali tu anajaribu kutafuta kila njia, kwa sababu kama namna jinsi ulivyomsikia Joyce mara ya kwanza, ulivyomsikia Baba Sam the King, sorry, anakuambia kwamba alifika Nyakanazi moja kwa moja na kuanza kusingizia kwamba maisha ya hapo hata yaweza kwa sababu ni maisha magumu. Maanake anahitaji aende Dar es Salaam kwenda kutafuta kwamba wagawane maeneo. Kwa hiyo akirudi, manake atarudi na pesa akute na Baba Sam the King ana pesa, ili waweze kuchanganya, waweze kutengeneza biashara ya aina moja. Lakini kwa mujibu wa namna jinsi tu ambavyo Baba Sam the King anavyosema, huyo mwanamke alikuwa hana ushirikiano kwa sababu Kipindi cha kwanza alimruhusu akaenda Dar es Salaam akisema kwamba anaenda kutafuta fedha, maanake akute Baba Sam the King na yeye huku ametafuta. Yaani Bi Joyce aliondoka. Baada ya kurudi, alirudi akasema kwamba hana chochote, lakini kwa namna jinsi ambavyo alivyoweza kuzitafuta za chini chini, Baba Sam the King akakuta kwamba alienda Dar es Salaam, ndio mwanamke huyu akaenda kutafuta fedha na alizipata. Hatimaye akaanza kufungua miradi kule kwao, ingawa huku alikuwa anasingizia kwamba anaweza akapata pesa, hatimaye akute Baba Sam the King na yeye ametafuta pesa, akishazipata manake wachanganye ili waweze kutengeneza mradi wa pamoja. Lakini kumbe mwanamke huyu sivyo alivyo, yaani anachokizungumza na namna jinsi alivyo na tabia zake ni tofauti. Akaanza kupeleka fedha zile kwao, kuwatumia wa kwao ili waweze kumtengenezea. Mara akaanza kukodisha majaruba ya mpunga, kwanza kulimisha mpunga, na nyingine anapanga ili aweze kufanyeje kufungua biashara huko huko nyumbani, lakini huku anamdanganya Baba Sam the King kwamba amruhusu aende akatafute, na yeye huku akuta ametafuta ili waweze kuunganisha, wawe na mradi mmoja kati ya mke na mume ambao utakaoweza kuwatunza. Kumbuka mpenzi mtazamaji, hawa wote ni watu wenye ulemavu wa macho, walikuwa wameoana wote wakiwa ni watu wenye ulemavu wa macho. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichotokea. Sasa kama unavyojua mpenzi mtazamaji, yaani mwanamke akishakuacha au mwanaume akishakuacha, 95% za wanaume au wanawake ambao wame move on na wenzao, yaani huwa wanatumia kila mbinu kuweza kumchafua mwenzie. Mfano, Joyce Simon ameachana moja kwa moja na Baba Sam the King, lakini alichokifanya aliamua kumchafua, akazungumza maneno machafu, kwa sababu ilifikia kipindi akamwambia kwamba anaenda Dar es Salaam, anarudi tena Dar es Salaam kwa ajili ya utafutaji. Baada ya kurudi kule alianza kumtukana kwamba yeye hamfananishi na binadamu, ni kama jini kabisa, mara eti kwamba hamtafuti, kwa hiyo hawezi kurudi kwa sababu hawezi kurudi kwa mtu ambaye sio binadamu. Yaani ana roho mbaya, yaani Baba Sam the King huyo ndo ambaye ana roho mbaya kwamba hafai, yaani hamfananishi na binadamu. Yaani hata mchawi ana afadhali. Baba Sam the King huyo anaambiwa hayo maneno kwamba hafai, yeye ni kama mchawi, yaani anafananishwa na Bi Joyce. Joyce anamfananisha Baba Sam the King ni kama mchawi, hafai, haelekei wala yani sio binadamu kimsingi, ana roho mbaya, ana roho ngumu. Maneno kama hayo Baba Sam the King yakaanza kumuuma. Akaanza namna ya kuweza kumtumia meseji za kuweza kumwambia hayo mambo ambayo unayojaribu kunisingizia sio mazuri. Kumbuka wewe mwenyewe umesema unaenda kutafuta, na wakati anaenda kutafuta aliacha kabisa mpaka na vitu. Baba Sam the King akiwa na mategemeo kwamba mchumba wake au mke wake kabisa ambaye wanatarajia kwenda kumlipia mahari ataweza kufanyaje kurudi. Kumbe ilikuwa ni janja janja ya kuweza kuondoka moja kwa moja. Akaanza kupata taarifa mara yule ex wake wa zamani ameshamchukua tayari, ndo anaishi naye. Mara wakaanza kusema hamna, haiwezekani tena, yani vitu kama hivyo. Yani kuna vitu ambavyo kidogo vilileta mkanganyiko kanganyiko hivi, yani vikawa havieleweki eleweki, havisomeki someki hivi. Kwa hiyo wanasema mara huyo nani ex wake ndo ambaye amemuoa yuko naye, mara wengine wanasema hajaolewa, bado anaendelea tu kudangadanga tu huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo taarifa zikawa zinamfikia Baba Sam the King ambazo hazijajikamilisha moja kwa moja, lakini ndo hapo alikuwa alivyokuwa anaendelea kumwambia kwamba Baba Sam the King ni shetani mwenye mapembe, mtu ambaye hafai kabisa, sio binadamu, hamfananishi na jini wala binadamu, ni mtu mwenye roho mbaya, yani ni shetani aliyekubuhu. Lakini baada ya kuwa anamtumia meseji tu za kuweza kumwambia hicho unachokifanya sio kizuri, kumbuka mimi hapo utanikumbuka tu kwa namna yoyote. Yaani umefika Dar es Salaam unaniambia umeenda kutafuta, kumbe unafika huko tena unaanza kunitukana. Hapo hapo ndipo ambapo alianza sasa akampigia mdogo wake na Baba Sam the King, yani maanake Mwalimu Fanuel. Nadhani walio wengi mnaona kuna makala mbalimbali ambazo anaziendesha hapa katika channel hii. Akaanza sasa kumsingizia mambo mengi, yani akapiga simu kwa Fanuel huyu Joyce na kuanza kumtukana sasa Baba Sam the King. Yaani anamtukana alafu yuko mbele za watu. Huyo Joyce mwenyewe mpaka watu alio karibu nao huko Dar es Salaam, wanawake wenzie wakaanza mpaka na kumcheka. Lakini yeye sijui alikuwa anafikiria anazungumza mazuri, akaanza kuropoka kweli kweli. Lakini watu huku wakiwa wanamcheka. Hebu twende tukayasikia hayo mazungumzo ambayo baada ya kuwa ex sasa.
Unajua ex siku zote, yani mwanamke au mwanaume ukishaachana naye tu, yani anakutengenezea vitu mbalimbali vya ovyo ili yani anaweza akazungumza maneno ambayo hata yani anaweza akakusingizia namna jinsi ulivyo akakugeuza kwa watu ili uonekane mbaya zaidi, yeye aonekane ndiye mwema, kumbe hamna kila kitu. Twende tukamsikilize, umsikie mwenyewe. Anasema kwamba Baba Sam the King alikuwa ni mchafu sana, alimkuta ni hohehahe, yeye ndo akawa anafanya kazi, analeta pesa, wananunua vitu, wanakula kwa pamoja. Kwa hiyo yeye manake ndo amegeuka kuwa mwanaume sasa. Yeye anajiona kwamba yeye ndo mwema kuliko Baba Sam the King. Twende tukamsikilize huyu ex wa Baba Sam the King, Bi Joyce Simon. Bwana, mapenzi haya hatari sana. Baba Sam the King, achana navyo tu hivi vitu. Achana navyo hivi vitu. Tafuta chochote kile cha kuweza kuridhisha moyo wako au mwili wako. Waachane kabisa na hivi vitu. Hawa binadamu hawa watakutengeneza, utakuwa na mawazo mengi kijana. Kuwa makini, kuwa makini. Haya, twende tukamsikilize namna jinsi ambavyo alivyokuwa akiendelea kumsingizia Baba Sam the King mambo mengi ya ovyo. Twende tukamsikilize tu, msikie nyinyi wenyewe watazamaji namna jinsi ambavyo alivyokuwa akizungumza.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Mimi nilimthamini, baada ya kumthamini nikamwona mtu mwema, kumbe ni mtu ambaye hafai. Ananiandikia maneno gani hayo mimi machafu? Mwambie asante, mimi nilimthamini mpaka nikamvulia mwili wangu. Mwambie nashukuru kama yeye ameniozesha kwa B5 sawa, mwambie asante. Hata B5 alikuwa ananipenda kuzidi yeye, mwambie cha kwanza hicho. Alafu anavyoniambia eti mimi nimeenda kwake nimekanyaga mavi, mimi ningekuwa sio mvumilivu. Alikuwa ananihudumia nini? Alishii kununulia hata chupi nikavaa, nina chupi yake hata ya jero. Mwambie hivi aniache, asinisumbue, vitu vyangu aviweke, nitakuja kuvichukua na mimi sitaogopa kuja kuchukua, nitavifuata hivyo, ni vitu vyangu. Alafu na hiyo hela yangu ya nchi za nje aitunze. Sana jifanya kung'ang'ania, maana anavonitukana matusi makubwa makubwa hivyo, mimi yani kwa dharau gani kwanza alizonazo? Mimi mbona sijui kumtukana? Nimekaa juzi juzi hapo nilikuwa na mafua, hadi wewe mwenyewe jana nimekwambia mimi nipo na mafua, unaona. Kwa hiyo yeye kaona mimi sina thamani, ananitumia meseji za kunitukana hivyo. Sawa, atapata wanawake wenye thamani zaidi yangu mimi. Mimi sikaniona mavi, hamna shida. Mimi namuombea Mungu amjalie, ila mimi ningekuwa sina thamani naye nisingethubutu kukaa naye muda wote ule na kumvumilia. Nimemkuta hana moja wala mbili, ana sufuria mbili, hana vyombo, hana nini, ana godoro ambalo halieleweki, ndani hakueleweki. Nimekaa, wanaume wote wanawake kina Aisha Amini wamemkataa, wanamkimbia mchafu, ila mimi nimekaa nimemvumilia. Nimemkuta hana kitu, natoa hela zangu, nanunua vitu, tuna nani, tunakula wote. Leo hii mimi kaniona sina thamani. Mwambie asante, Mwenyezi Mungu amjalie. Nashukuru kwa meseji yake aliyoituma. Naomba umtumie hii rekodi niliyokuambia. Nashukuru sana, namtakia maisha mema. Yesu kaniozesha, sawa, ye acha niolewe, kaniozesha, hamna shida. Na mimi nitapata mwanaume ambaye anafaa kwenye maisha yangu, maana kaniandikia meseji na ninachokiona cha kile wanakitafuta watakipata lini? Haya, hao wanawake walionao wanaomtafuta watampata lini? Mwambie aje nyumbani akae nao. Unaona, mimi sikaniona sina thamani. Mimi Fanueli ningekuwa sina thamani. Kipindi hicho tu amekuja pale Tabora, alikuwa mchafu, mtu aeleweki, ananuka, lakini nikamvumilia. Nikasema basi inawezekana ndio hali ya maisha, sisi binadamu hatufanyi, tunatofautiana. Ananuka, aeleweki, aelekei, nikaa namuelekeza. Hata kuoga alikuwa anaoga kwa shida, mpaka nimtukane kama mtoto. Leo hii mimi ananiandikia meseji za kijinga hivyo. Mwambie asante, nashukuru. Ili mimi ningekuwa sioni wema wake na uthamani wake, nisingethubutu kukaa naye. Wanawake wangapi wamemwacha? Kina Hamida hao wana macho yao kama tu ndio hivyo umbo, walikuwa wanasema ana umbo zuri. Ile Hamida alikuwa na macho yake, mbona alikuwa anamwambia mimi sitaki unioe, nataka tu nizalishe. Haya, mimi hapa mimi ningekuwa sina nia hivyo, mimi ningekaa naye kufanyaje? Amepata wanawake wangapi wanamkimbia wanamwacha?
Leo hii mimi ananitukana maneno kama hayo, mwambie asante, Mungu amjalie kwa yale niliyoyafanya juu yake, Mungu atayalipa. Unaona, acha nione mimi leo sina thamani, lakini kesho atanitafuta. Nina imani kuwa hivyo, mimi atanitafuta kesho yangu, maana yeye haijui kesho yangu mimi nitakuwaje. Acha aniambie maneno yanayojisikia, atukane, mwambie hata asiache kuandika meseji, andike tu meseji zozote anazojisikia yeye, aandike. Akishaandika yeye mwenyewe, mwisho wa siku atachoka kuviandika. Unaona, kwa hiyo mimi anavyonitukana hivyo, wanawake wangapi wamekuja hapo, wanakuja wanakuta kuchafu hakueleweki, wanaondoka. Hamida mwenyewe ameenda pale amekuta pachafu. Boni shahidi anasema wanawake wanakuja wanakuta hapa pachafu wanaondoka, sababu yeye mwenyewe sio msafi. Boni mwenyewe yule alikuwa anamvumilia.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama namna jinsi ambavyo umeweza kumsikiliza, huyo ni Joyce Simon akiwa anazungumza, anajaribu sasa, amempigia hapo simu bwana Fanuel au mwalimu Fanuel ambaye alikuwa na yeye akifuatilia mambo yake ya ualimu akiwa anaelekea Dodoma, akampigia akiwa njiani na kuanza kutoa malalamiko yake hayo kwamba Baba Sam the King hapokei simu yake, na kweli kwa mujibu wa Baba Sam anasema hakuwa anapokea simu yake kwa sababu alijua tu kwamba akiendelea akipokea simu yake wataendelea tu kurumbana, hali ya kwamba tayari ameshamfanya awe na maumivu, amemwacha akisema kwamba anaenda kutafuta, kumbe anatafuta alafu baadaye anaendelea kujitengenezea maisha huko kwao. Yaani anataka ajionyeshe kwamba yeye ni mwanamke mwema, atafute na Baba Sam the King atafute, wote waje wachanganye sasa, ziwe mali za mke na mume, manake wote wanatafuta wanachanganya, alafu mambo yanakuwa hivyo. Sio wanawake wa kisasa wapenda pesa hao. Hiyo kitu haiwezekani, kwa sababu inaonekana tu ni kwamba ni kama mtu ambaye hakumpenda. Alimpenda zamani wakati Bi Joyce alipokuwa bado hajajua kutafuta fedha, lakini Baba Sam the King alivyojichanganya tu kumpeleka kwa wenzake huko Dar es Salaam, akajua kutafuta pesa. Kosa tayari. Hatuwezi tukajua ni nani aliyemshawishi au ni fedha ambayo ndio iliyomshawishi akabadilika Joyce Simon huyu, hatuwezi tukajua, lakini ndivyo mambo yalivyokuja na hatimaye ndio yakawa kama hayo ambayo umetoka kuyasikiliza hapa. Hii ilikuwa ni makala ya Hali Halisi na mtangazaji wako alikuwa ni mimi mwenyewe Anko Mijadala, ambaye mmezoea kunipata kwenye makala yangu ya This is Tujadiliane. Lakini kwa vile hii inamhusu Baba Sam the King, asingeweza kuitangaza yeye mwenyewe kwa sababu angeweza kupatwa pengine na machozi au angeweza kulia hivi na vile, lakini akanipa ili niweze kuitengeneza mimi kama mimi Anko Mijadala. Kwa hiyo tuko pamoja. Kama endapo hauja subscribe channel hii, chini ya video hii bwana, kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu ambacho kina alama ya kengele. Ukigusa hicho moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Simulizi mbalimbali ambazo zinaendelea kutungwa na Baba Sam the King utazipata hapa. Pia makala mbalimbali ambazo tunaziongoza, mfano kama makala za This is Tujadiliane ambazo naziongoza mimi. Kuna makala mbalimbali. Makala kama hii hapa ya Hali Halisi unaweza ukaipata pia. Makala za Hali Halisi ni uhalisia kabisa wa mambo namna jinsi ambavyo yalivyo. Kwa hiyo mtu yoyote yule kama ana mkasa wa kimaisha anahitaji kuweza kuelezea ili aweze kukutana na Baba Sam the King ili mkasa wake uweze kutengenezwa na kuletwa hapa, basi moja kwa moja anaweza akamtafuta kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Pia kama endapo una ushauri unaweza ukamshauri hapo, lakini tunategemea komenti yako mpenzi mtazamaji katika hili. Wewe unaona wanawake wanaelekea wapi? Mwanamke anakudanganya kwamba anaenda kutafuta, alafu baadaye unakuja kupata taarifa anatafuta, anaelekeza kule kwao ili aweze kutengeneza maisha ya kwao, na pia anakuacha wewe hauna mwanamke, anajiondokea, anakuacha wewe mwenyewe, unakuwa kama vile uko single. Alafu anafika huko anaanza kukutusi, anaanza kufanyaje, unajaribu kumvumilia hapa na pale, lakini mambo yanakuwa magumu kama hayo. Baba Sam the King amevumilia, hatimaye alichokipokea ndo hicho, kuambiwa kwamba yeye sio binadamu, ni shetani aliyekubuhu. Shetani ambaye hafananishwi na jini, ambaye hafananishwi na nani. Yaani kimsingi ni mtu, ni jitu lenye roho mbaya kweli kweli, ambaye sio binadamu wala sio nini.
Bali ni shetani mwenye mapembe. Je, kama endapo wewe unaishi na mwanamke alafu anaanza kukuambia hivyo, ungefanya nini? Baba Sam the King. I say, pole sana kijana kwa huu mkasa ambao uliokukuta, lakini huu ni ukumbusho wa kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 2024 kwenda mpaka 2025 mwezi wa 4 mwishoni hapo. Ehe, ndo ambapo alipozungumza huyu Joyce akiwa anazungumza na Mwalimu Fanuel. Ehe, hapo ndipo ambapo hayo mambo yote yaliweza kutokea. Sasa nikuage tu niseme kwa heri kwa sasa katika mkasa huu wa kumhusu Bi Joyce kuanza kumkimbia Baba Sam the King kwamba anaenda kutafuta, hatimaye kumbe anaenda kutafuta kwa ajili ya kujinemesha yeye mwenyewe, kutengeneza miradi kwao. Baba Sam the King anasubiria kwamba mwanamke ataleta ili waweze kuchanganya kwa pamoja watengeneze maisha. Kumbe hakuna kitu. Mwanamke anajiendea kwenda kujitafutia maisha yake, yeye anamwacha hapo hapo aendelee kutafuta na yeye maisha yake. Kwamba eti wanatafuta waje kuchanganya, kumbe mwanamke anatafuta apeleke kwao. Hatari sana. Mwanamke huyo huyo anaanza kudai mahari. Kwamba halipiwi mahari. Inatakiwa mahari zije. Anazidai kwa nguvu, anatumia mara wajomba, mara oh, mama kaniambia sijui kwa nini hamja nani, amenipigia leo simu ananiambia mahari vipi wataleta lini, lakini mimi nimekosa cha kumjibu. Baba Sam the King akipiga simu kule kwa mama mkwe wake Bi Pendo Msekwa anamwambia hivyo vitu sisi hatujawahi kuvisema. Sisi tunakuamini wewe kama wewe mwanaume, na ndio maana tunaongea na wewe. Mimi niliongea na Joyce kuhusiana na masuala ya mahari lini? Unaona? Kwa hiyo hiyo ikawa inaanza kuleta mkanganyiko wa hapa na pale, lakini hayo ndiyo yaliyotokea kuanzia 2024 mpaka 2025 kwa Baba Sam the King baada ya kuachana na binti wa kuitwa Joyce Simon. Sasa ni kuacha na kipande kidogo cha mziki ambacho alitunga wimbo kwa ajili ya Joyce Simon. Ehe, ni kuacha na kipande kidogo sana ambacho utaweza kukisikiliza mpenzi mtazamaji, huku mimi mwenyewe nikikuaga. Mimi ni Anko Mijadala, niseme kwa heri kwa sasa mpaka hapo tena tutakapokutana katika makala nyingine nyingi. Nikuage niseme kwa heri kwa sasa.
Tulia Joyce wangu, takuombea kwa Mungu. Tulia Joyce wangu, mke wa vigezo vyangu. Tulia Joyce wangu, takuombea kwa Mungu. Tulia Joyce wangu, mke wa vigezo vyangu. Naomba tulia, naomba tulia, naomba tulia Joyce wangu, ili tusile mbivu. Naomba vumilia, naomba vumilia, naomba vumilia Joyce wangu, ili tusile mbivu. Naomba tulia, naomba tulia, naomba tulia Joyce wangu, ili tusile mbivu. Naomba vumilia, naomba vumilia, naomba vumilia Joyce wangu, ili tusile mbivu.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.